Basi mtazamaji wangu unayetazama katika television, majina yangu sio mwingine Nabii Daktari Victor Kanyari. Kanisa letu liko hapa Nairobi, mahali kunaitwa Njiro, wale wanajua Kangundo Road. Unafika Nairobi, ukifika Nairobi unaenda bus station, unachukua gari namba 39. Ukiingia gari namba 39 inakuja barabara ya kama inakuja Ruai, itafika town ambayo inaitwa Njiro, na ukishuka Njiro utachukua barabara ya kwenda Mwiki. Ukichukua hiyo kabarabara ya kwenda Mwiki pale kwa mteremko utaona kanisa kubwa ya mawe na juu iko na mabati ya bluu. Hapo ndipo tuko kila wakati, isipokuwa wakati huu wa corona. Wakati huu wa corona hatuko kanisani mpaka wakati hii mambo ya corona ama serikali watakapohalalisha sisi kwenda kanisani, basi utaniweza nipata pale, nikuwe na wakati mzuri wa kukupatia unabii na kukuombea. Basi siku ya leo nataka kuongea kuhusu hadithi kidogo tu kuhusu Mathayo Mtakatifu 17 mstari wa 27, Matthew 17 verse 27. Mathayo 17 verse 27 nasema, lakini ili tusije tukawaudhi. Wacha tusome, wacha tuanzie 17:26. Petro akamjibu, kutoka kwa watu wengine. Yesu akamwambia, kwa hiyo watoto wao wamesamehewa. Verse 27, lakini ili tusije tukawaudhi, nenda baharini ukatupe ndoano, mchukue samaki wa kwanza utakaye mvua, fungua kinywa chake, nawe utakuta humo fedha, uchukue ukalipe kodi yako na yangu. Yesu akamwambia Petro ya kwamba tunaenda crusade na tunaenda mikutano mbalimbali na tutakutana huko na askari wa kanjo, na juu hatutaki kukosana na wao, na hatutaki ya kwamba waone kama sisi tunavunja sheria, basi sisi hatuna pesa kwa sasa, lakini enda baharini. Ukienda baharini, tupa ndoano, samaki wa kwanza yule utashika. Enda uvue samaki wa kwanza, na samaki wa kwanza mwenye utamshika, panua kinywa chake na kuna pesa utapata huko ndani. Wacha nirudie tena. Lakini ili tusije tukawaudhi, nenda baharini utupe ndoano, mchukue samaki wa kwanza utakayemvua tu, fungua kinywa chake, nawe utakuta huko fedha. Oh my God, my God, my God. Samaki ina present wachawi, watu waliomeza pesa zetu, watu waliofunga tusije tukafanikiwa, watu waliosema hatutawahi inuka kibiashara, kindoa. Biblia inasema namna hii, Yesu akamwambia Petro, enda baharini utupe ndoano ya kwanza, samaki mwenye utashika wa kwanza, rekako ribaze. My God, my God, my God, my God, my God. Samaki mwenye utashika wa kwanza, pasua mara mbili, na huko ndani utapata pesa. Hey, hey, hey. Oh God, God, God. Oh God, huenda ikawa pesa zako ilimezwa na wachawi, huenda ikawa waganga walimeza pesa yako, lakini leo tunapasua tumbo zao, leo tunapasua tumbo zao, waliomeza utajiri wako, waliomeza pesa zako. Ungekuwa mtu uko mbali, ungekuwa milionea. Hey God, oh, my Jesus, oh. Ulikuwa unafanya biashara zamani, ulikuwa unashika mabilionea, mamilioni. Leo hii ungekuwa na maploti, ungekuwa na mashamba umejenga, lakini pesa zako zilimezwa. Nani walimeza? Yesu akasema, enda ushike samaki kinywa chake, pasua mara mbili na utapata pesa huko, alipa kodi yangu na yako. Rikako Santa. Hey God. Hey! Maro lo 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 lo. Sekelelele. My God. Kuna pesa zako zilimezwa, kazi yako ilimezwa, ndoa yako ilimezwa, watoto wako walimezwa. Ndio maana hamuelewani na watoto, maisha yako yaliharibiwa. Leo katika jina la Yesu tunapasua tumbo ya mchawi, tunapasua tumbo ya mganga, tunapasua tumbo ya laana, tunapasua tumbo ya laana ya kitofu katika jina la Yesu. Rikakakakakaka ribabababababa robobobobobo sheteketekeka rakokokosata pikatosakata. Tunapasua tumbo zao, tumbo za wale walimeza utajiri wako, wale walimeza. Ungekuwa na gari leo, ungekuwa kwa ndoa yako.
My God, ungekuwa kwa nyumba yako, haungekuwa unakomboa leo hii, ungekuwa na watoto wako. Mama, ungekuwa kwa ndoa yako, mzee wako angechukuliwa na huyo msichana, alichukuliwa kwa njia ya uchawi, wakafunga bwana yako akili, hata akumbuki watoto wake. Roho wa Bwana ameniambia kama nabii ya kwamba leo ni leo, tunapasua tumbo ya wachawi, tunapasua chumbo ya wachawi, tunapasua tumbo ya wachawi katika jina la Yesu. Oh my God, sikiza hii verse. Lakini ili tusije tukawaudhi, nenda baharini. Hey, enda baharini, enda kwa nchi, enda kule, enda kwa magoti, enda baharini. Baharini ndio vitu zetu zimemezwa, baharini ndio utajiri wetu umemezwa, baharini ndio kuko na nyangumi, ndio kuko na nyangumi, ndio kuko na hippopotamus, wanyama wote wakali, mahipo, wanyama wote wakali wakali wako katika, oh my God, sijui ni nini bahari huanga inameza watu. Sijui kwa nini kina Yona walimezwa na bahari. Biblia inasema ya kwamba Yona alikuwa na safiri na akamezwa na bahari na akamezwa na samaki kubwa. Kuna watu walimeza utajiri wetu. Biblia inasema enda baharini. Nasema kuanzia leo, Roho wa Bwana ameniambia nikiwa kama nabii, ingia kwa nyumba yako saa hii, chukua maji na glasi, weka maji kwenye glasi, weka maji kwenye kikombe, weka maji kwenye sufuria. Saa hii nikiwa ninahubiri, rikakakakaka mashakato sata, Roho wa Bwana ameshuka. Wachawi wanafungwa leo, wafuga majini leo wataona moto, wale wamefunga bwana yako wataona fire. Chukua maji, weka kwenye kikombe, weka maji kwenye kikombe, weka maji kwenye glasi, weka kachumvi kadogo. Chumvi ni baraka, chumvi inaleta ladha, chumvi huanga inaleta ladha. Hata kama utakula nyama, hata ikuwe imenona namna gani, kama haina chumvi, ile nyama haiwezi kukulika. Nimesema hayo maji umeweka, hata kama ni kwenye kikombe, hata kama ni kwenye karai, hata kama ni kwenye sufuria, hata kama ni kwenye kikombe, hayo maji weka chumvi kidogo, weka chumvi kidogo. Bwana ameniambia kama nabii, Bwana ameniambia kama nabii, wale waliokufunga leo naosha miguu yako na maji, leo naosha miguu yako na maji. Weka maji kwenye sufuria, weka maji kwenye karai, weka maji kwenye kikombe, weka maji kwenye glasi. Wengi maji ingine tutakunywa, ingine tutaoga naye miguu, ingine tutamwaga mwaga kwa nyumba. Wale walifunga majini, wale walitupa majini katika nyumba yako, katika ndoa yako, leo wanachomeka by fire, by fire, by fire, by fire, by fire, by fire. I call fire in the mighty name of Jesus. Ninaita fire in the mighty name of Jesus. Baba, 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 baba. Fire, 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 fire. Sijui kama umeweka maji, weka maji sahi kwenye karai, kwenye kikombe, kwenye sufuria, kwenye glasi, weka chumvi kidogo. My God, Elisha akasema ya kwamba nitafutieni chumvi, akamwaga kwenye yale maji. Watu walikuwa na kunywa hayo maji, na wakikunywa yale maji wanatokwa na mimba, wanaanza kumwaga damu. Roho wa Bwana ameniambia ya kwamba maji hayo ambayo unakunywa, kama unatokagwa na damu, hiyo itaisha. Kama unaumagwa na tumbo, hiyo itaisha. Kama unasumbuliwa na kichwa, hiyo itaisha. Pengine mikono yako, hata ukishika pesa haujui zinaenda wapi. Bwana ameniambia baada ya kuoga mikono yako milango itafunguka. Wengine mtaoga miguu, popote ambapo utakanyanga Bwana atakupatia kibali. Weka maji hapo ningojee, weka maji hapo ningojee. Leo nafanya ibada na wewe, nataka nikufanyie ibada ya kuosha miguu yako, ya kuosha mikono yako. Leo ni leo, moto umewaka, moto umewaka. Fire, fire. Laana za familia, laana za ukoo zinaondoka katika jina la Yesu. Step number 2. Step number 2.
Step number 2, shakata baba. Step number 2, step number 2, step number 2. Nasema hatua ya pili. Step number 2, ramba shukata, rikakosata, makato baba bajanda, rikakasata, ramashanduka. Weka maji, weka maji, weka maji kwenye kikombe, weka maji kwenye glasi, weka maji kwenye kikombe, weka maji kwenye glasi. Moto unawaka, moto umewaka, kumeharibika huko, kumeharibika huko, milango inafunguka, neema inaachiliwa, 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 neema inaachiliwa. Jekarababashanda rako kasateba makatosakata rimasheketera makoria kasata. Oh, weka maji kwenye kikombe, weka maji kwenye glasi, weka ingine kwa sufuria, maana utapika na hiyo maji, utapika na hiyo maji, utapika na hiyo maji. Kumeharibika, neema inaachiliwa, neema inaachiliwa. Bwana anakubariki, pokea baraka. Weka maji, weka maji, weka maji, weka maji, weka maji, weka maji. Oh, shakalaba, shakalababa. Hatua ya pili, Bwana ameniongoza. Ingia kwa simu yako, chukua sadaka yako nzuri, sadaka ya 100, sadaka ya 200. Unajua haya maombi tunaomba lazima tuyatolee sadaka. Haya maombi tunaomba lazima tuyatolee sadaka. Chukua sadaka, iwe ya 200, iwe ya 100, iwe ya 300, iwe ya 400. My God, my God, sadaka yoyote, iwe ni ya 200, iwe ni ya 300. Roho wa Bwana ananiambia leo tunapasua samaki, tunatoa utajiri ndani ya tumbo ya samaki, tunatoa pesa kwa utajiri, tunatoa, tunatoa. Chukua ile sadaka uko nayo, tuma sahi, tuma kwa hii namba unaitazama katika kioo cha televisheni yako, iwe ni 200, iwe ni 500, iwe ni 300. Oh, shakalala, shakato baba, rakata, chochote uko nacho. Saa hii ni step number 2. Ninaona watu kwa M-Pesa, ninaona watu wakiingia katika paybill zao, naona watu wakituma sadaka, naona wakituma sadaka, ninaona wakituma sadaka. Tuma sadaka yako saa hii. Wakati huu wa corona, watu hawatoi sadaka, watu wamefungwa na mapepo ya kwamba hawatoi. Nataka uchukue sadaka yako ya 200, ya 200, ya 300, ya 500, ya 700, ya 600. Chukua hiyo sadaka, chukua sahi, chukua sahi, tuma sahi, weka maji, weka chumvi kwenye sufuria, weka kwenye kikombe, wewe unajua. Oh my God, my God, my God, my God, my God. Weka sadaka pale, weka sadaka pale. Hatua ya pili, nataka uende kwa nyumba, chukua ile sabuni uko naye, iwe ni sabuni ya kipande, iwe ni sabuni ya aina yoyote, lakini kama hauna sabuni usistuke, lakini kama uko naye, karibisha hiyo sabuni hapo kwa TV. Ile maombi ambayo naenda kuomba ni maombi ya chumvi, maji na sabuni. Chumvi, maji na sabuni na sadaka. Chumvi, maji na sabuni na sadaka. Chumvi, maji, sabuni na sadaka. Chumvi, maji, sabuni na sadaka. Chukua, kama umetuma sadaka, tuma sahihi. Tuma sadaka kama hujatuma. Na kama uko na sabuni, tuma mtoto, mwambie mtoto leta sabuni tuweke hapa. Huyo mtoto wako ashikagi kitu kwa shule. Leo tutaosha kichwa chake. Leo tutaosha kichwa chake. Tutaosha kichwa leo na hiyo sabuni. Tutaosha. Wewe ambaye unaenda kuuliza kazi na upati, tutaosha miguu yako leo. Wewe unashika pesa haikusaidii, tutaosha mikono yako leo. Oh, wewe ambaye hupatagi mtoto, tumbo yako ni utasa, haupati mtoto, unapata zikitoka. Wewe ambaye unamwaga damu, damu yako haishi. Wewe uko na asthma, uko na TB, wewe ambaye uko na mapepo ndani ya mwili wako, leo hiyo maji iko kwa glass. Nimekwambia uwe na maji mara tatu, ingine kuwa naye kwa kikombe, maji ingine ikuwe naye kwa karai, na ingine iwe kwa sufuria ya kupika. Hii ya sufuria ni ya kupika, hii ya karai ni ya kuoga ama kuosha watoto, hii ya kikombe.
Ni yako ya kukunywa na watoto wako, mtakunywa kama dawa. Na Bwana ameniambia, na sadaka huo umetuma tayari katika simu ya M-Pesa. Bwana ameniambia unafunguliwa. Wewe kijana upatai msichana wa kuoa, wewe kijana unapata msichana, msichana narudi anakuchukia. Leo utaoga uso wako, utaoga uso, utaoga uso na hayo maji. Wewe kijana ambaye upatai msichana, utaoga uso. Wewe msichana ambaye unajipaka mikorogo, unajipaka uko mrembo, lakini upati mtu wa kukuoa, haupati mtu wa kukuoa. Ukipata mwanaume mnaachana. Utaoga uso na hayo maji, utaoga uso, utaoga uso, utaoga uso. Ushakarababa, naona ukifunguliwa, utajiri unaachiliwa, neema inaachiliwa. Oh my God, wacha niombe. Nadhani hizo vitu zote umefanya. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaalika Roho wako Mtakatifu kwa mara ya kwanza mpaka mara saba. Ninageuza hayo maji ambayo yako katika nyumba yawe damu yako takatifu, yawe ni mapepo yanawanyonga usiku, yawe ni majini yanatupwa kwa hiyo nyumba. Wakati watakuwa na mwaga mwaga hiyo nyumba maji, watalala kama watoto wadogo. Hakutakuwa na mapepo katika hiyo nyumba tena, hakutakuwa na majini katika hiyo nyumba tena. Ninaachilia moto wa madhabahu kuanzia leo. Hiyo miguu ambayo imefungwa na arthritis, leo atakapooga hiyo miguu, Bwana akaponye hiyo miguu, maana wewe ni Ebeneza. Hiyo kifua imefungwa na TB na asma, leo inamwachilia katika jina la Yesu. Hiyo kansa ya huyo mama atakapokunywa hayo maji, ukimwi na kansa na malaria na amoeba zika flush out in Jesus name, zika flush out in Jesus name. Fibroid ziko kwa tumbo zikaondoke. Ongeza chumvi, ongeza chumvi kwa hiyo maji, ongeza chumvi kwa hiyo maji ya glasi ya karai na hiyo ya sufuria, ongeza maji kidogo, ongeza chumvi kidogo. Shakarababa, ninaachilia damu takatifu kwa hayo maji. Jehova, huyo mtoto hashiki kitu katika shule, atakapooshwa kichwa chake aanze kushika kitu. Huyo mzee ambaye ametoroka katika hiyo boma, huyo mama atakapopika na hayo maji, atakapomwaga kwa hiyo nyumba, amani irejee. Huyu ako na madeni, atakapooga miguu yake, Bwana ukatende, maana wewe ni Ebeneza. In Jesus name I say amen. Tuseme kwa sauti moja amen. Sasa nataka ufanye namna hii. Nyumba yako iko na shida, kuna matatizo katika nyumba. Chukua maji kidogo, mwaga mwaga kwa hiyo nyumba yako, sio maji mingi. Mwaga mwaga, piga mpaka huko kwa ceiling, huko juu, huko chini, huko chini ya vitanda, huko chini ya sakafu, huko chini, huko kwa nguo za watoto. Piga piga hiyo maji, piga maji, piga maji, piga maji, mwaga mwaga maji, mwaga maji, mwaga na mkono namna hii, mwaga mkono namna hii, mwaga si na jug, na mkono hivi, una sprinkle, una sprinkle, na una sprinkle ukisema mapepo imeondoka, mapepo ya umaskini, mapepo ya uchawi, mapepo ya majini, namna hiyo mwaga, na utaona mkono wa Bwana. Wewe ambaye mwili inakusumbua, chukua maji ingine, oga naye miguu yako, oga miguu yako, oga miguu yako, oga miguu, oga miguu. Wewe ambaye uko na shida, oga miguu yako. Osha watoto wako wale wako kwa hiyo nyumba, waoshe wote. Osha. Ninaona watu wakioga miguu. Yeah, thank you. Naona ni wengi, naona ni wengi. Oga miguu yako, oga mikono yako. Ingine bakisha, weka chini hapo ya kitanda, utaoga mwili wako mzima. Ingine bakisha, weka chini ya kitanda, utaoga mwili mzima. Kuna ile maji ingine ambayo ni ya kikombe, maji ya kikombe. Chukua hiyo maji, kunywa kidogo kama dawa. Patia watoto wako wakunywe kama dawa. Patia bibi yako kama uko na yeye kama dawa. Kama huna bibi, kunywa peke yako. Kunywa, kunywa kama dawa. Kunywa kama dawa. Pea bibi yako akunywe kama dawa. Pea watoto wakunywe kama dawa. Wacha wakunywe. Ile ingine imebaki. Watoto wako wamekuwa wajinga katika shule, hawashiki kitu. Waoshe vichwa vyao, akili yao ianze kufikiria. Waoshe vichwa na utaona mkono wa Bwana. Wacha turudie maandiko wakati unaendelea na hiyo ibada. Yesu akajibu, enyi kizazi kisichoamini, kilichoporomoka, nitakaa nanyi hata lini? Nami nitawavumilia hadi lini? Enyi kizazi ambacho hamuna imani, nitakaa nanyi mpaka lini? Nami nitawavumilia mpaka lini? Hii ibada tumefanya is a sign ama symbolic of faith. Musa akaambia wana wa Israeli, endeni mchinje kondoo mtoto na mukule na msibakishe hata mfupa. Mimi sijui Mungu alikuwa anamaanisha nini. Akasema kuleni nyama yote, kila kitu, na ile damu itapatikana pakeni kwa milango.
Na hiyo nyama ingine mkule na msibakishe, msibakishe, mkule na nyumba zenyu, na ile damu itabaki ipakwe kwenye milango. Roho wa Bwana ameniambia tufanye hiyo ibada. Naona watu wanaendelea na ibada ninapoendelea, nyumba inaendelea kumwagwa mwaga maji. Ile maji ingine itabaki utamwaga huko kwa majirani, au majirani wenye wanakusikilia wivu hawataki kuona ukifanikiwa. Na ile ingine kunywa kidogo kidogo. Alafu ile ingine nimekwambia oga naye mwili, uko na high blood pressure, uko na asthma inaondoka. Utatoa ushuhuda useme Bwana alikutendea na amekuponya kupitia Nabii Daktari Victor Kanyari. Utaanza kusikia kutetemeka, utaanza kusikia nguvu zinakuishia. Hiyo ni sign ya kwamba Bwana tayari ameanza kutenda, Bwana ameanza kufungua. Wewe hujatuma sadaka, ninangojea watu. Kumbuka hii ibada unaifanya ukiwa unatuma sadaka. Nimekwambia sadaka ya chochote kile, sadaka ya 500, sadaka ya 1000, sadaka ya 200, sadaka ya 400, ya 700 na ya 600. Tuma sadaka hiyo, nawe utaona mkono wa Bwana katika jina la Yesu. Kisha wanafunzi wakamwendea Yesu wakati ambapo aya kijana hapo, kijana hapa kwangu. Yesu akamkemea yule pepo mchafu, akamtoka yule kijana, naye akapona saa ile ile. Yesu akakemea ile pepo na ikaondoka. Verse 19, kisha wanafunzi wakamwendea Yesu wakati ambapo hakuna watu, wakamuuliza, kwa nini sisi hatukuweza kumtoa yule pepo? Verse 20, akawajibu, kwa sababu ya imani yenyu ndogo. Nawaambia kweli, mkiwa na imani kama punje ndogo ya haradali, mtaambia mlima huu, ondoka hapa uende pale, na utaondoka, wala hakutakuwa na jambo lisizowezekana kwenyu. Lakini hali kama hii haitoki ila kwa kuomba na kufunga. Hii nimefanya ibada, unaweza kuona maji ni yako, chumvi ni yako, lakini niko maombi. Leo sijakula kitu, niko na siku 4 sijakula, niko fasting. Hata ukisikia naongea unasikia nguvu zinaniishia, maana sijakula. Bwana akaniambia wale watatuma sadaka chini yako leo, wale watatuma sadaka chini yako, wale watakubali kufanya hii ibada pamoja nawe, milango yao imefunguka, neema itaachiliwa kwao na Bwana atawainua tena. Yesu akaambia wanafunzi wake ya kwamba hata mkiwa na imani ndogo, mtaambia mlima huu ng'oka, na mlima utang'oka na utaenda kwingine. Lakini kama hamuna imani, hamtaweza kusema mlima ng'oka. Kwa hivyo hizi vitu, in another word, inahitajika imani. Lazima tuwe na imani. We must have faith. Maana imani inafungua anga. Imani inainua mtu. Naona kuna watu wananiandikia message mingi. Brian ananiambia, Prophet, niombee, niko na shida ya kazi, nitakuombea. Oh, asante. Kuna Kennedy ananiambia, Prophet, niombee, niko na shida ya watoto, nitakuombea nawe utabarikiwa. Mungu akubariki na akuonekanie. Wale wametuma sadaka, najua mmebarikiwa. Na wale pia ambao wamefanya hiyo ibada, najua mtaona mkono wa Bwana. Kuwa na wakati mwema, nitakuongelesha baadaye. Wewe umetumia sadaka, ngojea simu yangu, nitakupigia simu na nitakuongelesha na nitakupa unabii. Barikiwa, barikiwa, barikiwa. Amen.
Alright.